Kwa majina anaitwa Askofu Eliud Amos Kalinga, askofu wa jimbo la Songwe Magharibi. Na tunamshukuru sana Mungu, tulikuwa na conference ya jimbo ambayo tumeifanya kuanzia tarehe 18 ambayo ni jana, na tunaendelea na hii conference. Tunamshukuru Mungu, tulianza na mambo ya uchaguzi na uchaguzi umeendelea vizuri, na mahudhurio ya wachungaji yamekuwa mahudhurio mazuri, wote wamefika kwa wingi wa kutosha. Na tumefanya uchaguzi ngazi ya jimbo tukiwa na mgeni wetu kutoka taifa ambaye anaitwa Rogers Namwenje, na amesimamia uchaguzi huu kwa uangalifu sana na kutimiza vigezo vyote ambavyo vilihitajika kufanya. Na tunamshukuru sana Mungu kwamba tumepata uongozi mwingine mpya, ingawa wote tunaendelea kasoro mmoja katikati yetu. Askofu nimepata neema ya kuendelea tena, makamu askofu amepata neema ya kuendelea tena, na katibu amepata neema ya kuendelea tena, isipokuwa mwenzetu mtunza hazina. Huyu tumebadilishiwa, tumepata mhazina mtu mwingine, naye anaitwa Aidan Swila. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, uchaguzi ulikuwa wa utulivu na ulikuwa wa amani. Baada ya kumaliza uchaguzi wa kijimbo, tuliingia kuchagua ngazi za section. Jimbo hili tuna section 12. Kwa hiyo baada ya hapo tukaingia kufanya uchaguzi. Tunamshukuru Mungu, tumepata uongozi mwingine tena katika section. Kuna waliopata neema ya kuendelea na uongozi, lakini kuna wengine wameachia vijiti na kupasia watu wengine, lakini kwa amani, pasipo na marumbano ya aina yoyote. Kwa hiyo uchaguzi huu tukifananisha na chaguzi zingine, kwa kuwa huu tumeufanya tarehe ya jana, tunaona umefanyika uchaguzi ulio bora kuliko chaguzi zingine zozote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliyetusaidia na tunamshukuru Mungu ambaye amehitimisha pamoja nasi. Mungu ametutendea makuu. Tumefanya mambo makubwa ya kutosha. Kwa mfano, tumefanya ujenzi wa nyumba ya walimu pale chuoni na tumeikamilisha nyumba ya vyumba 4 na mwalimu anaishi humo tayari. Alafu pia tumefanya ukarabati wa chuo. Chuo kilikuwa kinahitaji ukarabati. Kwa hiyo tumekarabati, tumepaka rangi na mambo kadha wa kadha yaliyokuwa yanahitajika. Pia tumefungua makanisa karibu 100 ndani ya miaka hiyo minne. Makanisa 100 katika jimbo hili sio kitu kidogo, tunamshukuru Mungu. Na pia tumefanya ujenzi wa zahanati ambayo tumejenga tangu ukuta mpaka kupiga juu. Sasa hivi tunashughulika na mambo ya finishing. Alafu tumekuwa na semina ambazo tumezunguka kila section kwenda kufundisha section. Nalo lilikuwa ni jukumu ambalo tulikuwa nalo. Alafu pia tumetambua maeneo ambayo hayana makanisa, vijiji. Kwa hiyo tumepata vijiji vya kutosha ambavyo vinahitaji kuvifikia kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo ni kazi ambayo imefanyika ndani ya miaka hii. Kwa sisi kama jimbo tumethamini kwamba Mungu ametusaidia sana mpaka kufikia viwango hivi ambavyo havikuwepo, sasa vipo katika jimbo letu. Na si hilo tu, bado tuna ndoto mpya. Baada ya kupata uongozi huu, tuna makusudi Ya kufanya vitu vingine vipya kama maendeleo ya jimbo na pia kufanya mambo mapya ambayo hayapo. Tuna mpango wa kufanya finishing kwa ajili ya jengo letu la zahanati. Mungu atusaidie. Lakini pia tuna ndoto ya kujenga chuo cha VETA. Tumeona kuna umuhimu mkubwa wa kujenga chuo cha VETA kulingana na sera ya nchi, kwamba mtu anaposoma ajiajiri. Kwa hiyo hili tumelitazama kwamba vijana wetu, wachungaji wetu ndani ya TAG wamepata uamsho mkubwa kuwasomesha watoto wao. Na kwa kuwa sera hii ipo kwamba watu waliosoma ni wengi sana, kwa hiyo ajira haziwezi kutosheleza. Kwa hiyo tumeamua tukiwa na VETA itasaidia vijana wetu. Pindi watakapokosa ajira, basi wanaweza kupitia chuo hiki wakajifunza, wakapata ujuzi ambao wanaweza kujiajiri wenyewe katika mitaa yetu, wilaya yetu, mikoa yetu, wakaendelea na maisha kuliko wakasoma wakakaa nyumbani wakisubiri ajira. Kwa hiyo hili tumeliona kwamba linaweza likawa fursa kwetu kujenga chuo cha aina hii. Na si hilo tu, kuna miundombinu inayohitajika, kwa mfano barabara ya kwenda pale chuoni, alafu kuna umeme ni hitaji la kwenda pale. Yote hayo tunaamini kwamba Mungu atatusaidia ili tuweze kuyafikia hayo. Lakini nikirudi tena kutoa shukrani kwa Baba Askofu Barnabas Mtokambale. Amekuwa mtu mwenye maono, na maono haya tunapoyatazama yanatuwezesha sisi pia katika majimbo yetu. Kwanza ametusaidia mabati karibu 600 ndani ya miaka hii, na kuna makanisa yaliyonufaika na huo msaada. Tumejenga makanisa ya kutosha. Kwa hiyo jimbo letu limepata neema hiyo ya mafanikio. Shukrani hizi zimwendee Askofu Mkuu, na shukrani hizi ziendee ofisi kuu ya TAG pamoja na maaskofu wote Tanzania, waangalizi wote na wachungaji wote. Karibuni jimbo la Songwe Magharibi, tunazo fursa.
Majina naitwa Mchungaji Timotheo Yuta. Nachunga kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God mahali hapa Tunduma. Na namshukuru Mungu katika konferensi hii kwamba ameendelea kuniamini tena kwamba nirudi kwenye nafasi hii ya ukatibu wa jimbo. Na washukuru na wachungaji wenzangu walioendelea kuniamini pia na kunipigia kura kwamba niendelee na majukumu haya. Pia namshukuru askofu wangu wa jimbo kwa kuendelea kuniamini nifanye naye kazi na pia kwa kunilea kwa miaka 6 hii katika nafasi hii ya ukatibu wa jimbo. Hivyo ninaahidi ya kwamba nitaendelea kukaa chini yake, nitaendelea kujifunza kutoka kwake, nitaendelea kufanya yale ambayo ataniagiza kutokana na maono ambayo Mungu amempa kwa ajili ya jimbo letu zuri la Songwe Magharibi. Lakini zaidi ya yote ni waombe wachungaji wenzangu kwamba tupate ushirikiano, watupe ushirikiano ili tuweze kuifanya kazi hii ya Mungu vizuri, na watupe ushirikiano katika yale ambayo tumeyapanga kwa mwaka ujao, kama mafunzo ambayo tunajifunza kutoka ofisi yetu ya Tanzania Assemblies of God kwamba tunapaswa kuishi kimkakati. Kwa hiyo maisha ya kimkakati ni kufikiri kimkakati, ni kufanya kimkakati. Kwa hiyo tunaahidi kabisa kwamba tutasimamia ile mipango mkakati ambayo tutaipanga Mwaka hadi mwaka, kama alivyotangulia askofu wangu wa jimbo kwamba tuna mkakati wa kufungua makanisa kwenye vijiji ambavyo havijafikiwa. Kwa hiyo ninaahidi tutashirikiana na tutaifanya kazi hii pamoja na wachungaji wetu ili kuyafikia maeneo haya ambayo bado hayajafikiwa.